Naam, shukran sana Asiba ukiwa Nakuru. Hapa nilipo nipo katika shule ya upili ya Cardinal Otunga inayopatikana katika eneo la Mosocho, na unavyotizama hapa ni washikadau mbalimbali wa shule hii ambao wanazidi kumiminika ndani ya shule hii ili kutathmini matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2023. Nataka tukuzungumza nao kwa sababu inaonekana shule hii ni mojawapo ya shule ambazo zimefanya vizuri sana wakati huu. Hebu tuambie kwanza, tuambie unaitwa nani, alafu hali imekuwaje siku hii ya leo mpaka saa hii mmepata matokeo?
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa David Mayaka, deputy wa shule hii ambaye anasimamia nidhamu. Kwa ufupi, mitihani tunaendelea kupata matokeo na yanaonesha dalili nzuri, lakini vile network iko slow kidogo, bado tunaendelea. Na tutakapopata matokeo mzuri tutawaalika mkuje, ndio mwalimu mkuu aweze kuya release mzuri, lakini so far A zimekuwa 3, A minus 48 na zingine hapo B minus tumepata 2, na hiyo ndio tulikuwa tunatarajia iwe grade ya mwisho. So tunatarajia mini yetu itaenda 10 nukta kitu, na hiyo ndio tulikuwa tunatarajia, hata kama tunaweza kosa 11, lakini hiyo pia ni matokeo mzuri na tunamshukuru Mungu.
Alafu shule hii labda mlikuwa na wanafunzi, idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani ya kitaifa?
Wanafunzi ambao walifanya mitihani ya kitaifa walikuwa 431. Na hao wote sasa matokeo yanaendelea kumiminika na yatakapojaa tutawaalika mkuje mzuri ndio tusherekee na mwalimu wetu mkuu akiwa ndio alilisi hao matokeo officially. Otherwise tunashukuru Mungu sana, tunashukuru shule yetu, wanafunzi wetu walikuwa wazuri, walikuwa na nidhamu ya hali ya juu, hata walimu wetu walikuwa wametia bidii kabisa, wazazi wetu walitusaidia, board of management walifanya kazi mzuri, ndio maana hata tunaona hata kama hatujapata matokeo yote hii mwaka huu tunaweza kuwa hata namba 1 vile tunaona kwa Kenya mzima.
Tunashukuru sana kwa majina ya Captain Omayo Francis. Omayo Francis ni mzazi wa shule hii na mimi ndio mwenyekiti wa wazazi. Tunashukuru Mungu sana na hasa kazi nzuri imefanywa. Huwa tunasema dalili ya mvua ni mawingu. Vile matokeo yanaendelea kutiririka, tunaonyesha ya kuwa tulikuwa namba 2 mwaka jana, tutakuwa namba 1 mwaka huu inshallah.
Asante sana. Kwa majina ni Gerald Ayera, naibu wa mwalimu mkuu anayesimamia masuala ya masomo katika shule ya Kardinali. Kwa kufika sasa tumepata alama dede 3 na alama ambayo ni asi ala A minus 48, na matokeo yanaendelea kutiririka na tunaamini kwamba bado mwaka huu tutapepea juu sana. Last year we were number 3, but number 2 in Kenya, but we believe and we strongly believe that we are going to be number 1 this year, inshallah.
Asante sana. Na tukimalizia, tunaye mwanafunzi mmoja hapa, atuambie anaitwa nani na je, mtihani ulikuwa vipi wakati huu na yeye kutokana na matokeo ambayo labda amepata, hali ikoje?
Thank you.
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Ongeri. Tulifanya mtihani na yenyewe haikuwa rahisi. Tunataka kupenda sana kuambia asanti Bwana Ayera na Bwana Mayaka kwa kusimama na sisi kila wakati. Mtihani nao hukuwa rahisi, lakini tumeng'ang'ana na kwa dalili tunaona mambo ni mazuri. Kwa ufupi sikuwa natarajia kupata grade ya juu sana, lakini nilipata B plain na nashukuru Mungu sana.
Shukran. Nimrod, huyo ni mmoja tu wa wanafunzi ambao wamepata alama B, japo kuna wale ambao pia wamepata alama ya A. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo ndani ya shule hii ya Cardinal Otunga inayopatikana katika eneo bunge la Kitutu Chache Kusini hapa kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo tutakuwa tukiendelea kupata taswira kamili katika shule mbalimbali. Tutakuwa tukizunguka kule shule ya Kisii School, kule shule ya Nyabururu, Kereri na Rio Kindo, tuweze kusikia tu shule hizo zimefanya vipi kwa kuwa ndizo shule tajika maeneo haya. Na vile tumeona shule za kibinafsi Kisii pia zimejitahidi sana. Tutakuwa Ungana nanyi tena katika taarifa zetu zijazo ili tupate taswira kamili, la sivyo tutakuwa tukiachia hapo. Tunarejesha kwako Nimrod studioni.
Na mkuje jioni.
Asante Crispin Otieno huyu akiripoti kutoka kaunti ya Kisii.